Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Nyumbani hatimaye. Karibuni jioni ya leo katika mikutano hii ya nyumbani hatimaye, moja kwa moja kabisa kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi, ikitufikia popote tulipo kwa njia mbalimbali, njia ya mitandao, njia za redio na televisheni, katika mitandao ya kijamii YouTube na vinginevyo vyovyote. Wale wanaotupata nyumbani, wengine wakiwa njiani, wengine wakiwa katika nyumba za ibada, wengine wakiwa barabarani, popote pale mlipo, tunachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana na Mungu awabariki kwa mara nyingine jioni ya leo. Karibuni sana katika sehemu tu ya taarifa ambayo zinatufikia hapa. Tunawapata watu wa Mungu, kanisa la Kirumba SDA ambao watu 20 walikwisha batizwa. Bwana wabariki sana. Kanisa la Matiri SDA kule Mbinga, katika wilaya ya Mbinga kule, kituo ambacho kiko kwa mzee wa kanisa Steven Mtindi ambaye anajiita kwa jina la Baba Malengo. Wafanyabiashara ambao si Waadventista wanatoa viti vyao na wanaweza kukaa pale zaidi ya watu 50 kila siku. Bwana wabariki sana pale katika kituo nyumbani kwa yule kiongozi wa kanisa hapo. Tunawapata pia mtaa wa Kibiti, Mchungaji Blenga ametupatia taarifa katika yale yanayoendelea pale Kibiti stendi. Watu ambao wamejitoa kwa ajili, wametoa projector, wametoa dishi, wametoa hata kimangamuzi ambaye imetolewa na mtu kabisa akatoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kule Kibiti High School, mkuu wa shule ametoa eneo la shule kwa ajili ya mikutano hii, na Bwana ambariki sana, na ametoa hata speaker, ametoa projector na watu 6 wamekwisha kubatizwa. Bwana kubariki sana mkuu wa shule, lakini na timu nzima tunapenda kushukuru Mungu kwa ajili yenu. Kile kituo cha Bungu Mwembe Jongo kule, mtu ametoa spika na vifaa mbalimbali na anachangia hata ufundi ili matangazo yaendelee kupatikana katika maeneo yale, ikiwa ni pamoja na umeme, na watu wanaendelea kujitoa. Naam, watu wanne tayari kushabatizwa na mmoja ametoa umeme wake na hata banda lake la biashara. Bwana wabariki sana kule Bungu Mwembe Jongo. Kituo cha Kibwimbwi, kule kituo cha Kibwimbwi Msoro Mtawanya. Bwana awabariki sana hapo Kibiti. Katika jioni ya leo tunapenda kuwasalimu Mchungaji Elisante Mnyiti. Huyu ni mchungaji wa kanisa la Glory, kanisa la Glory. Yeye ametoa kanisa lake, hata dishi la kunasia liko juu ya kanisa lake. Sio kana kwamba itosha, ametoa vifaa mpaka na vya sauti, ametoa viti, naam, na uwanja kwa ajili ya mikutano hii. Huyu ni mchungaji Elisante Mnyiti. Bwana akubariki sana, wa kanisa la Glory ambalo si Waadventista wa Sabato, lakini ametoa kule Kilosa. Bwana akubariki sana mchungaji na timu nzima ya watu wa Bwana mlioko huko. Ninayo taarifa pia kutoka katika mtaa wa Gonja, kutoka kwa mchungaji Alifosi Baruti, watu 32 wamebatizwa. Bwana akubariki sana pamoja na watumishi wa Bwana wote jioni ya leo. Mtaa wa Kona Nne, huo huko mtaa wa Kona Nne huko kule Kaliua, kule Tabora, watu 18 wamebatizwa, na taarifa kutoka kwa mchungaji Chagula. Bwana wabariki sana. Kule Turwa, kuna kitu cha ajabu sana katika mtaa wa Turwa. Watu wa Mungu kila jioni wanapewa kikombe cha uji, watu wanakunywa, wanaingia kwenye mkutano. Kana kwamba itoshi, wako wale wanaosafisha viatu, wanang'arisha viatu vyao.
Na Bwana awabariki sana katika mtaa ule wa Turwa, Mchungaji Kasese na timu nzima. Bwana awabariki sana jioni ya leo. Lakini pia kutoka kule Kisokopera, ile ni kundi la kanisa la Nyavinsi ambako watu wanaendelea kusikiliza. Ninaelewa kundi hilo kwa sababu karibu miaka 20 sasa niliwahi kufanya injili katika ile milima. Bwana wabariki sana watu wa Kisokopera jioni ya leo. Katika ule mtaa wa Hai, taarifa kutoka kwa mchungaji William Sinyau, watu 17 wameshabatizwa katika vituo vya CCM Boma Ng'ombe kule Kia, njia panda pale Kia, kwa Sadala, Mlima Shabaha, Sanya Juu kule Makedonia, Kashashi na Ibili, Ngari Nairobi, Matadi kule Nafco, Matadi kule Kilimahewa. Na watu wa Mungu wanatoa umeme pale Matadi Kilimahewa, wanatoa na generator inapoleta shida ya umeme. Na Bwana awabariki sana jioni hii ya leo watu wa mtaa wa Hai. Onjorovas, nahitaji uweke kituo kidogo. Ni kituo katika ule mtaa wa Burka, na watu wa Mungu kule Burka, Bwana wabariki sana. Sifia pamoja na watu wa Bwana, timu nzima katika mtaa huo na eneo hilo. Jioni ya leo watu 11 walishabatizwa pia katika mtaa wa Buhima. Hiki ni kisiwa cha Ukerewe. Katika wilaya hii vituo katika Mriti, Ihebo, vituo vya Buhima, Selema, Kamea, Halwego, Igara, watu 48 walikwisha kubatizwa, na imeletwa na taarifa hii na mtumishi wa Bwana Chacha Gete yeye. Bwana wabariki sana. Mtaa wa Bwasi watu 60 wamekushajitoa na kesho kutwa wanabatizwa, na wengine pia. Taarifa kutoka kwa mchungaji Erasto Soga na wengine wote kwa uchache. Barikiweni jioni ya leo, Mungu wetu awabariki. Karibuni katika mfululizo wa mada za leo katika mikutano hii ambako wewe na mimi tunakwenda kujifunza neno la pekee sana, mwisho wa ubishi. Mwisho wa ubishi. Fumba macho yako tuweze kuomba. Baba yetu mwema, asante kwa jioni ya leo. Wewe pekee ukatukuzwe. Tusaidie hata sasa kufanya yaliyo mapenzi yako. Tubariki kwa neno hili na uponyaji, kwa jina la Yesu, amina. Mwisho wa ubishi. Vita hii imeendelea kwa takribani miaka 6,000. Vita kati ya nuru na giza, vita kati ya uovu pamoja na wema, vita kati ya uchungu na utamu, vita kati ya Mikaeli na joka. Wanadamu na malimwengu yote ambayo hayajaanguka wanatazama. Walio upande wa Bwana wanashauku kwamba wanadamu waweze kuelewa kwamba tabia ya Mungu haina ubishi, kwamba neema yake imetolewa kwa watu wote, kwamba hakuna mwanadamu atakayetengwa na haki yake. Naye amefanya kila kinachowezekana tuweze kupata kuifahamu tabia ya Mungu. Hapa katikati Ibilisi anajaribu kuleta kinyang'anyiro ili atupotoshe tuingie katika ubishi, maana yeye ndiye muasisi wa ubishi. Lakini habari njema ni hii, Mungu ameandaa mwisho wa ubishi, siku ambayo kila mwanadamu aliyeokolewa na yeye atakayepotea, akiwemo shetani na malaika zake, watakiri mwisho wa ubishi. Jioni hii ya leo tujikumbushe kidogo mambo ambayo tuliweza kuyaona siku ya jana. Mambo haya ni ya pekee na yanahitaji tuweze kujikumbusha kidogo. Jana tuliweza kuona habari hii ya mbashara wa kushangaza, na ni vizuri tukaona jambo hili ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka tuweze kuyaelewa. Haya mambo ni ya msingi sana, na hii inahusu kifungo cha shetani. Nasikiliza vizuri.
Matukio yatakayoambatana na kuja kwa Yesu mara ya pili. Nisikilizeni vizuri, kabla hatujaona mwisho wa ubishi, ni vizuri uelewe kuna kitu ambacho Yesu akija, matukio yataanzia hapo. La kwanza, sikiliza vizuri, siku Yesu anakuja, nisikilizeni vizuri, tulisoma pamoja katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 51 hadi 55, watakatifu wote watakaokutwa wakiwa hai watavikwa kutokufa, watavaa kutokuharibika, ili wavae miili isiyo na mauti. Na unajua mstari wa 26 wa Korinto ya kwanza sura ya 15 inasema hivi, adui wa mwisho kutanguliwa kushindwa ni mauti. Kwa hiyo siku Yesu anakuja, watakatifu watakaokuwa hai watabadilishwa. Hii miili ya kuugua itabadilishwa. Hawawezi kumlaki Yesu, hawajabadilishwa. Hiyo ni Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi 55. Jambo la pili, sikiliza, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike ile ya kwanza mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema hatutawatangulia waliokwisha kulala mautini. Biblia inasema itakapolia parapanda, waliokufa watafufuliwa kwanza. Sikiliza vizuri, tutakuja kuliona jambo hilo. Watafufuliwa, watakatifu wake watafufuliwa, ndipo wanamlaki Bwana hewani. Hiyo ni jambo la pili, sikilizeni vizuri. La kwanza litakalotokea, walio hai wanabadilishwa, waliokufa wanafufuliwa, wateule wake, na wote kwa pamoja wanakuwa level moja. Hatutawatangulia waliokwisha kufa, wote kwa pamoja tutamlaki Bwana hewani. Asikiliza jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo litatendeka ni hili. Jambo gani hilo linalotendeka? Sikilizeni vizuri, hili ni jambo ambalo waovu watakaokutwa wakiwa hai hawatafufuka. Asikiliza, Yesu atakapokuja mara ya pili, tunaposoma Ufunuo 1 mstari wa 7, kila jicho litamwona. Haimaanishi ya kwamba wale waovu waliokufa na wao watamuona siku hiyo. La, tutaisikiliza Biblia inavyoeleza, wale waliokwisha kufa hawatatoka. Sasa inakuwaje kwamba waliokwisha kufa wasitoke? Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Soma pamoja nami Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Mwisho wa ubishi. Neno la Mungu linaeleza jioni ya leo katika sura ya Ufunuo, pamoja na Kristo miaka 1000. Sikiza mstari wa 5. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Mstari wa 6, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Miaka 1000. Sasa sikiliza vizuri. Wateule waliokufa kabla Yesu hajaja mara ya pili watafufuliwa. Hiyo ni Wathesalonike ya kwanza 4 mstari wa 4, mstari wa 16 na wa 17. Wateule watakaokutwa wakiwa hai watabadilishwa. Hiyo ni kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi 55. Waovu watakaokutwa wakiwa hai watakufa. Nisikilizane vizuri. Watauawa kwa mng'aro wa utukufu wake. Na hiyo iko wazi sana.
Jana tulisoma ile Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17, wakati wakuu wa dunia, majemedari, waungwana, wafalume, watu wenye nguvu, siku Yesu anakuja wataikimbilia milima na miamba wakisema, tufunike, nani awezaye kusimama mbele ya uso wake na hasira ya mwana kondoo? Lakini bado Isaya 45 anaelezea mstari wa 24 mpaka mstari wa 25, anaeleza ukianzia hata mstari wa 21 mpaka 25, anasema hivi, hao watu watakaokutwa hai hawawezi kusimama siku Yesu anakuja. Tutakuja kuangalia baadaye kidogo, liweke tu baadaye kidogo, tutakuja kuangalia waovu hawa watakuwa ni mbolea. Yeremia ameandika hivyo, naam, hata Ufunuo yenyewe imeweka bayana. Fungua basi Ufunuo sura ya 19 na mstari huu wa 18 na mstari wa 19. Tuanzie mstari Ufunuo sura ya 19 mstari ule wa 17. Soma tu mstari wa 17 na mstari wa 18. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mkale mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Na ndio maana anaeleza kitabu kile cha Yeremia ya kwamba watakuwa samadi juu ya nchi, hawatazikwa. Nani atawazika? Kwa sababu watakatifu wamepaa, waovu waliokuwa hai wamekufa. Maana unajua nuru atakayokuja nayo Kristo ni zaidi yanavyofikiri mwanga wa jua, hakuna atakayeweza kukutana nayo. Na tuliangalia mandhari ya tukio hilo, yatakuwa ya emotional, kihisia, watu wakikimbia huku na kule, bahari inatokota, visiwa vinazama, tetemeko, radi na ngurumo. Siku hiyo ni mtafutano, hakuna chochote cha mwanadamu kitakachosalia, hata televisheni, hata minara ya mawasiliano, chochote kitavurugika. Siku hiyo ni mshike mshike. Biblia inasema katika Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 10, kazi zote za dunia zitateketea. Kazi za wanadamu, iwe ni madaraja, iwe ni mito, iwe ni chochote, kila kitu kitaharibiwa siku hiyo. Katika kukimbia uso wake kwa sababu ya utukufu wake ni zaidi ya nuru ya jua. Na ni kwa utukufu huo Paulo anaandikia Wathesalonike, kwa mng'ao wa utukufu wake, kwa sababu ya miili yenye dhambi hawatastahili, watakufa mwisho wa mbio zao. Nasikiliza jambo la pekee. Ndio maana watu wote watakaopaa mbinguni watabadilishwa kabla hawajamlaki Bwana hewani, kwa sababu chukua hatua ione. Siku ile Elia anapaa kwenda mbinguni, Elisha aliona ni gari la moto la wapanda farasi, kiasi kwamba alipoangalia alishindwa kukaza macho yake pale, lakini mule ndimo Elia alimokuwa amekaa mstarehe kabisa. Nini kilitokea? Kabla hajanyakuliwa na lile gari la moto la malaika, Elia alibadilishwa, mwili wa mauti ukavaa kutokufa, na mwili huu wa udhaifu ukabadilishwa ndani ya ule utukufu. Elia anaona ni moto, lakini utukufu wa Mungu mwenyewe, na ni utukufu huo kwa waovu utawaua watakaokutwa wakiwa hai. Sasa waliokwisha kufa, Yesu kabla hajaja mara ya pili hawatafufuliwa. Tumesoma Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Huo ufufuo ambao Yesu anakuja anafufua, hao ni wenye haki peke yao. Ndio Biblia inasema amebarikiwa, heri na mtakatifu ni hao walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Huo ndio ufufuo wa kwanza, ni wa wateule pekee waliokwisha lala usingizi wa mauti kabla Yesu ajaja, hao ndio watakaofufuliwa. Waovu wote waliokwisha kufa na watakaoendelea kufa hawatafufuka siku Yesu anakuja mara ya pili. Na Biblia imeandika vizuri katika ule mstari wa 6, Ufunuo sura ya 20, Biblia inasema, narudia kusoma, sikiliza vizuri, mstari wa 6, huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka Elfu. Ndani ya miaka 1000 ndio lugha inayotajwa katika mstari wa kwanza hadi wa tatu wa Ufunuo sura 20 ya kwamba shetani atapelekwa gerezani. Sio gereza tunayoyaona haya. Kwa nini anawekwa gerezani? Moja, wateule wamepaa na Yesu. Mbili, waovu waliokuwa wako hai wamekufa. Tatu, waovu ambao walishakufa kabla Yesu hajaja mara ya pili hawakufufuliwa, wako makaburini. Hii dunia haitakuwa na chochote kilicho hai isipokuwa shetani na malaika zake. Na kwa sababu hiyo amewekewa muhuri na mipaka, hataweza kuama sayari hii itakayokuwa ndani ya shida, mahandaki na mashimo, maporomoko na kila aina ya uchafu ndani hapa. Waovu wote wamekufa, ni mzoga, waliokombolewa wamepaa, amebaki yeye mwenyewe. Hiyo ndiyo lugha inayotajwa katika Ufunuo sura 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Shetani atakuwa kifungoni na watapaa, watakaa na Kristo muda wa miaka 1000. Hiyo ndio inatajwa ni kifungo kwa shetani, lakini kwa wateule ni kutawala pamoja na Kristo. Sasa katika haya ya kutawala, Biblia imetaja mambo yafuatayo. Tutakuja kuona baadaye, tutakuja kuyataja tuone kila ambacho wanapokuwa miaka 1000 mbinguni ni kitu gani wanafanya kabla Yesu ajaja mara ya tatu. Na unajua safari za kuja kwa Yesu ni tatu. Ya kwanza ni ile aliyopitia kwa Mariamu akauvaa binadamu ili atukomboe. Ya pili ni hiyo ambayo tulijifunza jana, anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndio tulisoma ya kwamba atakuja mara ya pili kwa hao wamtazamiao kwa ajili ya wokovu. Tulisoma kitabu cha Ibrania ile sura ya 9 na mstari wa 28. Atatokea mara ya pili kwao wanaomtazamia kwa wokovu. Hiyo ndio hii tunayosubiri hapa mbele. Lakini baada ya miaka 1000 dunia haina chochote chenye uhai isipokuwa shetani na malaika zake. Wateule wote wamepaa miaka 1000 mbinguni, wakiwa wa jambo ambalo tutakuja kuliona baadaye waliokuwa watakuwa wanafanya kando na kuenjoy ndani ya miaka 1000. Kitendo hicho, baada ya kitendo hicho kumalizika, kuna jambo linafanyika. Hili ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya tatu. Asikiliza vizuri. Safari hii haji kama mwanzo safari ya pili. Naomba ufuatilie vizuri uone kinachosemwa hapa. Fungua pamoja nami katika Ufunuo sura ya 20, alafu tusome mstari ule wa 7, mstari ule wa 8, mstari ule wa 9, halafu turuke tuende mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 13. Naomba usikilize, baada ya miaka 1000 nini kitatokea? Haya ni matukio yatakayofuata baada ya miaka 1000. Fungua Biblia, Ufunuo 20 na ule mstari wa 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Mstari wa 9, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na huo mji uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Sikiliza kidogo mstari wa 11 hadi wa 13, halafu nipate kuelezana kidogo kuhusiana ambacho Biblia inasema. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mstari wa 13, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Baada ya miaka 1000, Biblia inasema mambo yafuatayo yatatokea. Moja, mji mtakatifu utashuka.
Maana aliona mji unazingirwa na anayezingira ni shetani na malaika zake na wale waovu. Ili ujue hao waovu ni wa wapi tena, sikiliza tu jambo la pekee. Anazingira mji mtakatifu na kambi ya watakatifu. Tafsiri yake ni hivi: kuja kwa Yesu mara ya tatu, anakuja na mji mtakatifu na anakuja na watakatifu waliokuwa hapa duniani na waliokuwa wamekufa kabla Yesu hajaja mara ya pili, waliofufuliwa ufufuo wa kwanza wakapaa pamoja naye, na baada ya miaka 1000 watarudi tena. Sasa jambo linalofanyika, tunaona picha hapa, anatueleza hivi, shetani anapata fursa tena ya kudanganya. Sasa swali ni hili, hawa watu wanaowadanganya ambao ni Gogu na Magogu, ambao ni mchanga wa bahari, hawa watu wanaowadanganya hawa amewatoa wapi? Sasa sikiliza, wakati Yesu anakuja mara ya tatu, wote ambao walipokuja mara ya pili walikuwa waovu na walikwisha kufa, na wale ambao Yesu anakuja mara ya pili walikutwa wakiwa waovu, hawana upande wa ufufuo wa kwanza wala kupelekwa juu mbinguni. Hao waliokutwa wakiwa hai kwa kuja kwa Yesu mara ya pili watakufa kwa mng'aro wa utukufu wake. Kwa hiyo hili kundi lote baada ya miaka 1000 Mungu atawafufua kuanzia mwovu wa kwanza aliyekufa na wale waliokutwa na Yesu mara ya pili wakafa, watafufuliwa wote. Baada ya kufufuliwa, shetani ataendeleza ajenda yake na atawashawishi, na kwa kuwa wako chini ya uovu wake, walikufa wakiwa waovu, walikufa wakiwa wabishi, walikufa wakiwa washindani, walikufa wakiwa wa hivyo hivyo. Watakapoamka, kama ni vita, uvita ndio iko ndani yao. Kama ni kupigana, ni kupigana iko ndani yao. Kama ni zinaa, ndio iko ndani yao. Kama ni wizi, bado ni wezi. Kama ni washera, chochote kile, shetani wako chini yake. Katika madanganyo yake atawashawishi. Tunaweza kuipiga ile kambi ya watakatifu. Unaweza usiamini, anapokuwa Yesu hayuko ndani yetu, hakuna anayeweza kuelewa. Ule mji mtakatifu unang'aa, tutakuja kuona huko mbele siku kadhaa zinazokuja. Halafu na mng'aro wake ule bado huyo anawadanganya, twende tukauzingire tuupige. Na ndipo mwandishi Yohana akaona walipokuwa wanasogea ili wawatake waushambulie, ghafla kiti cha enzi kikawekwa. Sikilizeni vizuri. Na kilipowekwa, kilichotokea mbele yao ni jambo la ajabu, maana anasema vitabu vikafunguliwa. Sikilizeni, tuliona ziko hukumu tatu. Nataka niwaeleze cha pekee, ziko hukumu tatu na tutakuja kuangalia. Hukumu ya kwanza ni ile ambayo sasa hivi inaendelea. Inaendelea. Hiyo inahusu nini? Tuliona inaitwa crisis. Crisis maana yake ni mchakato utakayofanyika ili matamko yafanyike. Huu ni mchakato, inaitwa crisis kwa Kiyunani. Lakini kwa Kiyunani neno hukumu inayotajwa hapa kwenye Ufunuo sura 20 na Ufunuo sura ya 21, ukisikia neno hukumu na Ufunuo sura ya 19 inayotajwa hapo kwa Kiyunani ni tofauti, inaitwa krino. Sasa krino ni tofauti. Krino ina maana ya maneno yafuatayo. Moja, ina maana ya kujisalimisha kwa hofu. Si kwamba ni kwa hiari, kwa hofu. Krino ina maana ya kwamba kumpeleka mtu kwenye sheria. Go to the law. Nenda kwenye sheria. Maana ya krino ina maana ya kulaani, to condemn, kulaumu. Krino. Kwa hiyo anaposema wote vitabu vikawekwa, hukumu ikawekwa, hii sio ya mchakato, ni kitu ambacho wanakwenda kupelekwa kwenye sheria. Sasa nisikilizeni vizuri. Ndio maana katika siku zote zilizopita tulijifunza kwamba sasa hivi hukumu inayofanyika ni crisis. Hii inayofanyika ina mambo mawili yaliyoshikana, kuna sheria na kuna rehema. Tulisoma kitabu kile cha Kutoka 25 mstari wa 20 hadi mstari wa 22, weka kitu cha rehema juu yake. Tukasoma mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Wote wanaokuja pale, ile damu yake Yesu iliyobeba ungamo na toba ya watu waliokubali kafara ya Yesu Neema ya Mungu iokoao, ile damu inayo dhambi zao, wanapoitoa pale juu ya kiti cha rehema mbele ya Baba aliyeketi juu ya kiti cha rehema, na kiti cha rehema kiko juu ya sanduku la agano lenye sheria ya Mungu, tabia yake. Ndio maana ni hivi tunasogezwa kwake, sio kwa ajili ya kulaumiwa, si kwa ajili ya kushtakiwa, ila tupate rehema. Tulisoma kitabu cha Ibrania na tukaribie kiti cha rehema ili tupate rehema. Kwa hivyo wote wanaoungama na kutubu wakati huu wa leo, damu yao, uhai wao ndani ya Kristo Yesu unasogezwa pale, ikiwa neema imeshikana na sheria yake. Sikiliza, kuna tofauti tu kidogo. Hii ya sasa inatusogeza kwenye sheria, lakini hiyo sheria imeshikana na rehema, ili tupewe rehema kwa kifo cha Yesu, tuhesabiwe ya kwamba tunastahili kuishi na Mungu tena. Lakini ndio maana inaitwa crisis, ni mchakato wa kubagua. Krino yenyewe inasema hivi, wanaletwa ili wapewe matamko, na krino ina maana tamka, krino ina maana laumu, krino ina maana laani, krino ina maana peleka kwenye roho, krino ina maana tenganisha, separate, make a distinction, watofautishe kabisa. Maana yake hii ni hukumu itakayowatenga na uso wa Mungu milele. Sikiza ndugu zangu wapendwa, krino, hukumu ikawekwa, krino sio crisis, maana hakuna rehema tena. Vitabu vikawekwa na Biblia inasema na kingine cha uzima. Na ngoja niwaambie kitu pekee, nikasema hivi, Mungu atusaidie tusijivunie ushirika wa madhehebu. Mnanielewa watu wa Mungu? Hakuna siku yoyote ambako mwanadamu atakwenda mbinguni kwa ushirika wa kitabu cha kanisa unaloabudu. Sikilizeni vizuri, hakuna wala dhehebu lolote, hakuna. Ndio maana nasema jamani, Mungu atusaidie ili tuone kitakachotupeleka uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio nini? Ndio kweli. Maana kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo ni Ufunuo 13 na mstari wa 8. Hicho ndicho Yesu alisema katika Luka sura ya 10 mstari wa 20, shangilieni kwa kuwa majina yenu yameandikwa juu mbinguni. Ngoja niwaambie, unajua mpaka leo watu kwa sababu hatuelewi, unashangaa mtu anasema Mungu tusaidie majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, na unadhani Mungu ameandika kwa vile umeomba, eh? Yaani kwa kuwa wewe umeomba, alafu Mungu anamwambia sijui ni malaika sijui ni nani, unaamini kabisa huwa anachukua kalamu anaandika. Kwa sababu tumeomba tuandike majina yetu. Wewe niwaambie ndugu zangu, Mungu haandiki majina yetu kwenye kitabu cha uzima kwa sababu tumeomba. Badili hiyo sala, maana hiyo sio kazi yako na huwezi kumwambia Mungu, huyo atakuwa ni mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 16, anaandikaje? Anasema Mungu mwenyewe anapoona watu wanalingana mapenzi yake, waliposemezana, Malaki 3 mstari wa 16, majina yao yakaandikwa. Hebu sikiliza ili upate ushahidi wa wazi kabisa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 32, wakati Musa akiwa juu ya mlima akizungumza na Mungu ndani ya siku 40 usiku na mchana, huku chini ya Horebu huku watu wakatengeneza ndama, wakasema Musa amekawia, wakaanza kuabudu sanamu. Sasa aliporudi Musa, kitu cha kwanza, maana amevunja agano, akazivunja zile mbao mbili za mawe. Ndio maana alikuja kuambiwa baadaye achonge mawe mbao mbili, aende tena mlimani ili Mungu aandike tena. Lakini jambo la pili, akatoa wito walioko upande wa Bwana waje upande huu. Kuna walioendelea kuwa ubishi katika hali kama ile. Wana wa Lawi wakaitikia wito ule wakaja. Ndio maana habari ya kutoa wito na kujitoa, hatuji kwa Musa, hatuendi kwa Pastor Semba, tunatoa wito, lakini neno la Bwana. Mungu anatumia njia rahisi kabisa kuambia watu walio upande wa Bwana, mkumbukeni Mungu, jitoweni kwake. Mimi sina mbingu nayehubiri hapa, na mimi nami najitoa kwake huyo huyo, maana yeye ndiye anaye mbingu. Na bahati mbaya wengine kwa kutokuelewa tumejitoa kwa wanadamu, hata wanatuambia usiende huko kasikiliza, acha kufuata neno hilo. Mimi ndio nimekwambia. Ngoja nikwambie mpendwa, huyo anayekukataza usisikie ukweli hana mbingu huyo. Sikia wito wa Yesu pekee na kuikubali kweli. Siku inakuja wale waliokubali kweli majina yao yaliingia kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Sasa Musa akamwambia Mungu, kama utawasamehe wana wa Israeli, unifute jina langu kwenye kitabu ulichokiandika. Hiyo ni Kutoka 32 mstari wa 32. Anamwambia Mungu, unifute jina langu kwenye kitabu chako ulichokiandika. Ili ujue ya kwamba Mungu haandiki kwa sababu tumemwomba atuandike, wala hafuti kwa sababu tumeomba afute. Mungu akamwambia Musa, mimi sifuti watu ambao hawajanitenda dhambi. Kila anayetenda dhambi hao ndio nao wafuta. Na hiyo ni Kutoka 32 mstari wa 32 hadi 34. Kama Mungu alikataa kumfuta Musa kwa kitabu cha uzima licha ya yeye kumwomba, sisi ni nani leo wa kumwambia Mungu tuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima? Unapoteza muda. Saa inakuja ambayo Mungu atafungua vitabu, vitawekwa hapo ili watu wapewe haki yao. Sasa sikiliza jambo la pekee jioni hii ya leo, mwisho wa ubishi. Kwa nini anasema hivi? Angalia maneno haya ya pekee, angalia maneno ya pekee katika Isaya sura 45 na mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Fungua, fungua, fungua pamoja nami katika Isaya 45. Isaya 45 na ule mstari wa 22 hadi 25. Uone kila ambacho Mungu ameandika hapa na ambacho kila mmoja tunapaswa kuelewa kwamba mwisho wa ubishi u mbele yetu. Mwisho wa ubishi. Biblia inasema maneno haya, mstari ule wa 22 hadi mstari wa 25. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Maneno haya yamerudiwa mara nyingi sana katika Biblia. Paulo amerejea maneno hayo akiwaambia watu wa Mungu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 11 kwamba katika Yesu Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri yeye ni Bwana wa mabwana. Kila goti. Ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 5 wote wataanguka kwenye goti lao. Sasa sikia jambo la pekee. Kwa nini anaposema kila goti litapigwa? Goti kwa Kiebrania, unajua unaweza ukashangaa inaitwa berek. Na bereki ni neno, lakini likiwa kitenzi inakuwa baraka. Neno hilo bereki ambayo mzizi wake ni mmoja, ina maana ya kujisalimisha, ina maana ya kuabudu, ina maana ya kukubali. Ndio maana neno baraka katika kitenzi na neno berek katika neno au nomino ina maana ya kwamba watajisalimisha, moja. Maana yake ya pili, watatii, obedience, submission, watatii. Ya tatu anasema they will be acknowledging, watatambua kwamba yeye ni Bwana wa mabwana. Na amesema hivi, nimeapa, siku inakuja kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Wanakiri kitu gani? Mambo mawili. Nisikilizeni vizuri. Mambo mawili. Moja, haki. Mbili, mamlaka. Sasa haya mambo mawili, ukisema neno haki ni neno la kimahakama, judicial statement. Na nasikiza vizuri. Haki imesheheni hukumu, imesheheni kweli. Ndio maana unaweza kukuta mojawapo haki, nyingine unasikia hukumu ama kweli. Hauwezi ukatoa haki kama hauna kweli, na kama hakuna kweli utatoa hukumu kwa upande wa Bwana. Ukisikia neno anasema haki, nimeapa katika haki, maana yake ni kwamba ulimwengu mzima pamoja na shetani atakiri kwamba Mungu ni wa haki. Jambo la pili ni mamlaka, authority. Mamlaka maana yake ni nini? Nani ana uwezo wa kufanyia kazi uwezo alio nao? To exercise your power. The one with right to access the power. Huyu ambaye anaweza akafanyia mamlaka. Na kwa nini Mungu anasema lazima watakili mamlaka yangu? Maana yake ni kwamba hivi ni nani kweli anayestahili kupewa heshima katika ulimwengu mzima? Si ni yeye aliyeumba? Ndio maana anasema nitawadhihirishia uumbaji wangu na uwezo wangu. Siku hiyo wakati wamezunguka mji mtakatifu, shetani akiwa mbele yao na malaika zake waovu na wanadamu wote waovu, wanapomachi kusogea, sinema itawekwa hadharani.
Sikilizeni, kwa sababu Mungu ni Mungu. Kiti cha enzi kitawekwa na utukufu utang'aa kwa mara ya tatu na kwa umilele. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, kwa mara ya mwisho waovu watapewa fursa waone maisha yao. Mungu atapitisha sinema kuanzia kile shetani alichofanya juu mbinguni. Ndio maana wateule walipokuwa mbinguni miaka 1000, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 6 mstari wa 2 na mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu watahukumu sio tu wanadamu lakini na malaika. Maana yake ni nini? Miaka 1000 watapitia vile vitabu kwa kumbukumbu, vile Mungu alivyofanya kwa haki na rehema na wokovu wake, kumwokoa kwanza shetani na kuokoa kwanza malaika walioshawishiwa naye, na vile walivyokataa neema yake na wakaruhusiwa kuchagua mapenzi yao. Hiyo sinema watakatifu wataipitia miaka 1000. Jambo la pili, watapitia watu waovu wote waliobaki siku Yesu anakuja. Maisha ya kila mwanadamu aliyeikataa neema ya Bwana, picha itakuja. Mtu mmoja anakuja, anakualika, kuna mkutano, anakupatia linki, angalia mkutano huu, anakupatia kitabu cha neno la Bwana, anakupeleka kwenye mafundisho. Siku hiyo utaona wito ukitolewa, jinsi ulivyokataa, jinsi ulivyodharau, jinsi ulivyobeza. Sinema inarekodiwa ya maisha ya kila mtu na juhudi ya Mungu ya kuokoa watu wake, jinsi ilivyokataliwa. Hayo yatatembea, kila mmoja akiona neema ya Bwana, tabia yake na alivyohangaika kuwaokoa walivyokataa. Hiyo itakuwa ni jambo zito, kuanzia shetani na malaika zake na Mungu alivyojitoa. Wataona ile picha ya Mungu anavaa ubinadamu, anatembea Palestina, anapita njia za Galilaya, Nazareti mpaka Yerusalemu, nenda pamoja Yuda, kisha Goligota. Wataona njia zake miaka 33 katika umbile la mwanadamu Yesu hatimaye kwa Pretoria. Swali linauliza, tumtendeje huyu Yesu? Watu wanaitikia asurubishwe. Pamoja na hayo anawalembea, Baba wasamee, hawajui wanayofanya. Kisha akasema imekwisha. Lugha hiyo atairudia mara ya pili kabla hajaja mara ya pili. Na hiyo ndio imeandikwa katika Ufunuo sura 22 mstari wa 11. Yesu atasema imekwisha kuwa. Mwenye kuzurumu azidi kuzurumu, mtakatifu azidi kutakaswa, mwenye machafu azidi kufanya uchafu. Na hayo yote atayarudia tena. Wataona hiyo sura ya maisha yao. Na ndipo Biblia inasema kweli, kuanzia shetani, malaika zake na waovu watakiri Mungu ni wa haki. Sisi ni waovu, watakiri. Tulikataa neema ya Bwana, watakiri. Majemedari wakubwa wa dunia hii, watu waliosumbua kizazi hiki na vizazi vyote, walioikataa neema ya Bwana, wataona fursa za kuokolewa kwao na vile Mungu alivyowasihi na walivyodharau kabisa. Hakuna atakayesema nimesingiziwa, lakini Mungu ataruhusu uchaguzi wa kila mmoja. Siku hiyo wataona sinema ya maisha yao na udhibiti wa wokovu kwao na vile walivyokataa. Na Biblia inasema ameapa, hii siku inakuja watakiri Mungu ni wa haki na kila goti litapigwa. Na maana yake ni nini? Kwa mara ya mwisho maishani mwao watakapokiri kwa vinywa vyao wataanguka kumsujudu Yesu Kristo. Si kwamba waokolewe, lakini wakikiri ni kweli tunastahili kutengwa na uso wa Mungu milele. Sikilizeni wapendwa, ndio maana unaona neno krino, watasogezwa kwenye sheria ili wawe condemned, wathibitishwe walichagua kukataa wokovu wao. Mungu anaheshimu uchaguzi wetu, lakini ikiwa tutakataa, tutakutana na ukweli wa maisha yetu.
Ndio maana akasema katika Mathayo 25 mstari wa 41, akasema moto haujaandaliwa kwa ajili yetu. Amesema hivi, moto umewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sikilizeni, hiyo ni Mathayo 25 mstari wa 41. Moto haujawekwa kwa ajili ya wanadamu. Mtu asikudanganye. Mungu ameweka moto kwa ajili ya shetani na malaika zake, ila anaheshimu uchaguzi wa kila mmoja. Kama shetani alivyofanya na malaika zake, aliheshimu. Hata wanadamu wanakiamua kukataa, Mungu anaheshimu. Kwa nini Mungu atachoma moto? Ni kwa sababu ni wa haki. Mungu anatenda haki, hawezi kuona uovu unaendelea. Ndio maana amepanga kufikisha mwisho, na ndipo Ufunuo anaeleza baada ya yote hayo kuona moto utawaka. Mungu hatawasha moto kwa watu ambao hawajakiri. Mungu na tabia yake ni njema, na Kristo ni mfalme wa wafalme. Hakuna yeyote atakayeleta ubishi, wote wataona. Wateule walishaona kwa muda wa miaka 1000 hukumu ya Mungu ya haki. Shetani na malaika safari hii wataona upendo wa Mungu walivyoukataa. Waovu wote watakiri, na baada ya kukubali, mwisho wa ubishi, ndipo wataenda katika moto. Ameapa, ameapa. Kama hatuwezi kujisalimisha mbele ya sanduku la agano katika tabia yake yenye kiti cha rehema, ameweka siku ambayo si tu mwanadamu mwovu, lakini hata shetani na malaika zake watakiri. Inategemea unahitaji kukiri saa ngapi. Siku zinapita zinayeyuka. Mungu anatupatia jioni ya leo, na jioni ya leo uweze kujua ndio nafasi ya kuokolewa kwetu. Si mara zote tutaendelea kupata fursa ya kuokolewa. Huwezi kujua kama utafika nyumbani jioni ya leo. Maisha yangu na ya kwako yamehesabika. Mungu ndio maana anasii kila jioni, anatuambia tujitoe kwake, kwa sababu anajua hatujui lini fursa za kuokolewa kwetu zitakoma. Na jioni ya leo anataka utumie tena akili yako, kwa sababu hajaweka moto kwa ajili yetu kabisa. Kwa mujibu wa Mathayo 25 mstari wa 41, moto ni wa shetani na malaika zake. Ni kwa sababu hiyo ndio maana ameita kanisa akalipatia ujumbe ili watu waitikie, maana hapendi watu wake wapotee. Anayengojea kuteketea ni shetani na malaika zake. Lakini atafanyaje? Maana anaheshimu uhuru wa uchaguzi. Kwa nini usichague vizuri jioni ya leo kabla hatujachelewa sana? Maana mtu akifa hakuna nafasi tena ya kubadilisha mambo. Ni jioni hii ya leo watu wanabatizwa leo, wamebatizwa wengine, kesho watu wanabatizwa dunia hii, kesho kutwa wanabatizwa tena, na siku ya Sabato mbatizo mkubwa mno. Ninachokueleza ni hivi, kazi tunayoifanya hapa ni kusii kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu. Iko siku ya mwisho wa ubishi, kila kiumbe kitakiri Mungu ni wa haki, mamlaka yake ni ya kweli. Ni afadhali tujisalimishe sasa kwa ajili ya wokovu kuliko kujisalimisha ili tuteketee katika moto wa milele. Ndio maana Biblia inasema hiyo ndio mauti ya pili. Hiki kifo cha sasa hakina nguvu yoyote kwa mtu wa Mungu anayejisalimisha kwake. Anaita mauti ya sasa ni usingizi, yasikuharibu akili yoyote. Siku hakija tutafufuliwa. Ndio maana akasema mtakatifu ni yeye aliye na sehemu ya ufufuo wa kwanza, maana mauti ya pili haitamuhusu. Mauti ya pili ni ya kufuta dhambi na wa dhambi. Jioni hii fanya vema, bado ni mchana, bado akili zako ziko angavu. Unaweza kusema mimi leo ni mwisho wa ubishi. Leo inawezekana, kwa sababu tuko hai, na Mungu atujalie kufanya hivyo jioni ya leo. Na kama ni kusudi lako kwa mara nyingine, kwa nini usisimame pamoja nami jioni ya leo? Simama pale ulipo jioni ya leo. Yesu anapotusii jioni ya leo kwa mara nyingine tena, simama pale ulipo. Ninao wito wa pekee ndani ya dakika moja. Wangapi wanasema mimi leo nimeamua mwisho wangu wa ubishi kwa Mungu ni leo. Ninahitaji kukiri haki yake na mamlaka yake, kwamba ongoza maisha yangu. Najitoa pia kwa ajili ya ubatizo. Tembea tu hapa, jitoe kwa Yesu, tembea tu haraka.
Kwenye vituo kule, tembeeni watu wa Mungu, tembea. Bwana kubariki sana mzee wangu. Tembea popote pale ulipo, tembea jioni ya leo kwenye vituo pale, tembea ndani ya dakika moja tu, usisite. Sema, mimi ni mwisho wa ubishi, Mungu wangu ni wa haki na anastahili kuwa mwenye mamlaka kwa maisha yangu. Tembea tu kama uko hapa, kule kwenye vituo, popote pale, tembea jioni ya leo. Ndani ya dakika moja hii Mungu anakuona kama ni nyumbani kwako, katika chumba chako cha siri. Tembea pale karibu na runinga, pale popote ulipo, pale sokoni, pale stendi, katika nyumba za ibada, popote pale jioni ya leo, tembea pale uliko. Mwisho wa ubishi sisi kwetu ni leo. Katika maisha haya tungali bado hai, na wewe Mungu akusaidie. Tembea tu kwa nguvu kabisa, watu wa Mungu, tembeeni kule kwenye vituo, tembea kabisa. Mungu anataka tutoe maisha yetu, tujisalimishe kwake, kwa kuwa mchakato wa kufanya maamuzi bado unaendelea. Tembea tu pale uliko jioni ya leo, pale kwenye vituo. Bwana akutie moyo unapotembea, usiondoke jioni ya leo ukiwa na ubishi juu ya Mungu wako mwenye rehema na mwenye upendo. Mwisho wa ubishi jioni hii ya leo ni za haki na za kweli, hukumu zako ni za rehema na kweli, hukumu zako. Tembea tu pale ulipo jioni hii ya leo. Wale watu wa Mungu walioko kule, tembeeni jioni ya leo kule kwenye vituo. Wainjilisti, endeleeni kuambia watu wa Bwana. Naomba kwa dakika moja, wito utaendelea. Baba, asante. Mwisho wa ubishi jioni hii ya leo kwa jina la Yesu, amina. Wale walio